Karibu sana katika Skills Path Networks. Slogan yetu ni kwamba you learn more, you teach more. Ukijifunza unafundisha mwingine zaidi nilivyokufundisha hapa. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, tuwe pamoja tuweze kujifunza na kuweza kuchukua hatua. Katika sehemu ya kwanza katika tasnia ya shule tuliangalia kubuni shule bora. Sasa leo nimekuletea ni vitu gani vitahitajika, ni kitu gani kitahitajika au itahitajika nini kubuni shule bora. Tuwe pamoja ndani ya Skills Path Networks tuweze kusikiliza kwa makini somo hili. Kubuni shule bora kutahitaji rasilimali fedha, sehemu kubwa ya bajeti ya taifa itakayotumiwa kimkakati zaidi, lakini pia itahitaji utashi wa kisiasa. Tunajua nchi na sera zake, na hata ukianzisha shule kama wanasiasa hawajakaa na kuweka mikakati hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo itahitaji utashi wa kisiasa utakaohakikisha kuwa sera ya elimu kwa wote inakuwa kuakisi vipaumbele vya kina vya elimu na uelewa uliopanuka kuhusu wajibu wa serikali na wale ambao wanatoa elimu. Hata hivyo, viungo muhimu sana kwa kuongeza ubora wa shule vitakuwa ni nguvu, vitakuwa ni msimamo na dira ya mtu mmoja mmoja. Hivi ndio vinavyohitajika. Tukiwa na nguvu, tukiwa na msimamo na dira ya mtu mmoja mmoja, tutaweza kubuni kufanya shule iwe bora. Lakini kutahitajika watoa elimu mmoja mmoja wenye hisia za kweli kuhusu mawazo haya na wanayoyatekeleza. Kutahitajika walimu pia, wazazi, wanafunzi na wafanya maamuzi wa ngazi ya jamii wanayozungumzia mafanikio yao kwa ustadi na kuwashawishi watoa elimu wengine kuyapa mawazo hayo, kuwapa mawazo haya uzito unaostahili. Tunajua shule huwa zina bodi ya shule, lazima mawazo ya kila mtu yafahamike, yawe na support. Kubuni shule bora popote pale ulipo itakuhitaji kuchukua hatua ya kwanza. Jiulize mwenyewe, nitafanyeje au nitachukua nafasi gani kuhakikisha hili linatokea katika shule yangu au katika shule iliyopo ndani ya jamii yangu. Kwa hiyo tumeona kwamba lazima kuwe na nguvu, lazima kuwe na msimamo, lazima kuwe na dira ya mtu mmoja mmoja. Lakini pia kuna walimu, kuna wazazi, wanafunzi na wafanya maamuzi wa ngazi ya jamii wanazungumzia mafanikio yao kwa ustadi na kuwashawishi watu wa elimu wengine kuyapa mawazo, kuwapa uzito mawazo ambayo yanatolewa na yanayostahili ili uweze kubuni shule bora. Na haya ndio yanahitajika tu ili uweze kuwa katika au uweze kubuni shule bora au uweze kuifanya shule yako kuwa bora. Kama hujachukua hatua dhidi ya fikira hizi, na imani umejifunza na itasaidia au itasaidia kwa kushauri wale ambao ni wahusika wa shule. Bila shaka umefarijika na somo hili. Ni kuombe sasa uweze kusubscribe, lakini pia uweze kubonyeza kitufe cha like hapo chini, na usisahau kushare link kwa watu wengine kuhusu somo hili. Karibu sana, karibu katika somo linalokuja. Bila shaka tutaangalia sifa za shule bora. Asante sana.